Mimi nilitaka tu respect yangu iendelee venye ilikuwa.
Mm. But wewe unasema
Lakini wewe ukajiona kichwa ngumu. Si hata venye nilikwambia tuchukue break, wewe ilikuwa ni sawa kwako, manake ulijiambia basi. Sasa hivi umepata time ya kwenda. Zunguke na wanawake wako, ufanye nini? So
ati wanawake wangu, inamaanisha umenipangia wanawake hapo nje.
sijakupangia, sijakupangia.
Mm. Na mbona mimi sikwambii mambo ya wanaume?
Juu mimi sijakuwa na, mimi nilikuwa na wanaume, mimi sijakuwa na wanaume.
Wale marafiki zangu tunaenda klabu hata unioni.
Marafiki zako wao si tulikuwa tunawapata club, nilikuwa nimewabeba nikawapeleka hapo.
Ai, mi hapo kwanza ndio hiyo ndo makosa kwanza ulinifanyia. Unaona?
Oh.
Those were the things that zili lead kwa hizo ma situation zote.
So mimi
Tunaenda klabu, si unaona? Tunaenda klabu. Mi hata kama nimebuy chrome gin, wewe pale unaenda ati mabese zangu wamenunua, ati wamenunua hizi pombe za bei kali, pombe tamu tamu, ati unataka kukunywa na wao. Then ukishalewa, mi nakukujia kama mume wako, nataka nikupeleke nyumbani, unajifanya hadi unaniambia ati unijui mwenye unajua Brayo, Brayo rafiki yangu.
kwani kwa club tulienda kufanya nini kitu cha kwanza?
Klabu tulienda kujivinjari na kuburudika, si ndio?
Kupiga sherehe, si ndio?
Na kupiga, mbona au marafiki zangu wasikuje na madem zao?
Labda hawana.
They are so disrespectful. Manze, mbona utaenda udance na dem ya bro yako na unamshika in a nasty way?
Hiyo ni akili yako uko nayo.
Ati akili yangu.
Eh.
Sasa ulikuwa unafanya hizo vitu.
Juu hakuna kitu mbaya tulikuwa tunafanya, si tulikuwa tuna dance.
Ai, mi hata naona.
We nani alikukataza kudance? Nani alikwambia unaenda unaketi tu umelewa una raha ya pombe ni nini kasi kuamka udance, upige kelele, ongee kizungu?
Mi hata naona. Sasa wewe uende kulishane pale uromboseane ni kudance.
Nilikuwa kuromposiana ni mbaya. Alikuwa anaibeba naenda nayo home, si alikuwa ananiacha hapo.
Eh, ni mbaya, si unirombose. Mbona mimi usikuje kunirombosea?
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh?
Si wewe ulikuwa unakataa kudance?
Sisi wanaume tunakuwa jealous haraka haraka.
Wewe ulisema hujui kudance.
Nani?
Wewe.
Ai, babe unajua kwanza mimi ndio perfect, mimi ni msee unajua miondoko.
Juu nayo siwezi risk nivae heels alafu ni dance na mtu aniangushe chini.
Mastyle gani sijui?
Aje sasa.
Ah, na sasa kutoa kulikuwa unatoa kaje?
Kutoa si ni kutoa si ati nazunguka.
Na venye nilikuwa unajua mimi nimetulia kwanza ilikuwa na nikiona unafanya hivyo najiongezea tu juu tulikuwa tumeshika mzinga ya chrome, najiongezea tu ndo zishike kabisa nisione ndio.
Basi ni kama zilishika sana ndo ukaanza hizo imagination zako ulikuwa unaziona.
Lakini hapo wewe na wewe na marafiki zangu hapo kulikuwa na kitu ilikuwa ina happen katikati yenu, but it's okay.
Sasa nilikuwa nakulana na wao wote wanne.
Sisi kwanza ule mwenye ulikuwa close naye Brayo kwanza ndiye alikuwa close, ni kama hata alikuwa anakujanga hadi mnaenda kutembeleana sometimes. I don't know, but I won't judge you. But
Ushani judge already, acha kusema utani judge. Ushani judge already, ushasema Brayo, sijui Brayo nilikuwa na Brayo.
so ulikuwa una expect nini? Nikae mimi ni kipofu?
Mbona ungeni?
Mimi John nikae pale nimekaa mimi nalia tu hata sioni. Ati ni assume zimeshika. Unajua hata zizishika. Kwa sababu naona huyu Brian amekuwa disrespectful na manzi yangu pia anani disrespect kwa sababu anafanya hizi vitu mbele ya macho yangu. Ushaona nikidance na msichana mbele yako?
Eh.
Nani?
Si ile siku ukiwa kwa club ule kale kadem kalipita hivi sijui kalikuwa na wale vijana walikuwa na bashe yao.
Unasema ule mdem alikuwa na nyash?
Eh.
Ai, wapi babe?
Na mimi nishaiongea.
Sasa hiyo mara moja, wewe na kila time tukienda unapata lazima tupatane na Brayo.
Nilinyamaza maana.
Club yote tumeenda hata kama ni a secret club. Kwani unatextingi Brayo ama nini?
So wewe ulisema Brayo alikuwa na dem.
Ai, si bado wewe dem yangu unaweza kuwa dem ya Brayo.
Aje sasa. Sasa iko hivyo hujai niamini hizo siku zote ulikuwa ukiniona tu niko na Brayo.
Mi mazee hivyo. Unajua hapo ndo shida ilianzia.
Haya tuache story za Brayo, nini ingine tena? Juu sasa unajaribu kuniletea makosa yangu, makosa yangu, makosa yangu. Haya.
Oh, so umeacha pombe by the way?
Mi silewi. Naweza kuwa nanyonyesha mtoto na nakunywa pombe.
Ndajua.
Nini ukuwa mbaya na wewe?
Si ndio?
Wewe unanichukulianga aje?
Si ndio? So unasema unataka kupiga sherehe?
Wewe uliona hata mtoto wako venye anakaa na mashavu amenona. Hiyo ni pombe angekuwa anakunywa angekuwa hivyo.
Au mtoto, si mtoto lazima anone. Mtoto lazima anone.
Si wote wananona.
Nani?
Eh, wewe ulinona ukiwa mdogo.
Mi si ndio?
Uliona picha yako venye ulikuwa umeparara.
Ah, acha kunichomea mbele. Wewe unataka kunichomea tena mama?
Si kuchomea, nakwambia tu ule Karaya kameleta mwili, so mi silewi, niliacha pombe na nikachange.
Wewe kenye hii ina mambo, lakini mimi naweza taka kuona mtoto wetu saa hii. Unajua miezi 8 saa hii labda anajua hata kuitana. Anaweza niita baba.
Naita baba mwenye muone.
Si anajua niko.
Anajua huko, unadhani yeye ni mtoto mwenye ako na akili kama yako.
Sasa utafanya aje? Ujanja, mimi nataka tu kuona mtoto wangu tu. Mtoto.
Utamuona tukiresolve mambo yakirudi sawa. Mimi hata kwanza nataka unipeleke kwenu by the way.
Kwani hujaijua kwetu?
Hujai nipeleka kwenu. Angalau hata kwetu uende utoe mahari kama uko serious.
Dowry. Huwa as in uko ready tu, as in uko ready tu.
Kama umeamua kuchange sawa.
But kama hutaki pia unaweza kaa.
Kuchange in what way? As in what way? Mimi hata in my perspective, mi hata mwenye alinikosea it's you, not me. Unaona?
Kwa hivyo we kucheat si makosa.
Nilikucheat wapi?
Kucheat si makosa, si ndio?
Nilikucheat na nani? Mary mwenyewe nimekwambia hata huyo Mary mwenyewe hajaweza. Ni manzi wa ufala, unaona?
Nyi wanaume mnalala tu na mtu yoyote, si ati ameweza, hajaweza. Kitu yoyote tu inapita mbele.
Okay.
Unapita nayo.
Hapana, lakini mi sio hiyo type. Mimi wewe ndio ulikuwa my perfect one, sawa? Siku zote, hata kama hiyo break tumechukua break ya 8 months, I've been thinking about you, about us.